Fika.
Hapa ni kweli kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Umi, wakati tunazungumza katika kuzungumza mambo mengi mengi mengi, alizungumza kuhusiana na swala la wanawake kuwa ving'ang'anizi pale ambapo unajikuta mwanamke ana mahusiano na mwanaume ambaye ameoa, alafu ikatokea lile penzi likafa.
Mm. Mhm. Mm.
Basi sasa kinachofata hapo, mwanamke anataka kukomesha kwa namna ya ili ajulikane upande wa pili kwamba na yeye alikuwepo.
Mm. Mm. Kwamba alikuwa.
Kwa hiyo anataka kuleta zile tashtiti kwa yule mke ambaye yuko nyumbani, atatuma message, atapiga simu, atajipitisha, atatoa madongo kupitia kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. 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 Kwenye mitandao ya kijamii.
Wengine wao wana vile vijipicha, ama wakati mwingine labda
Mm.
Maneno ya kukera.
Walipiga video.
alimrekodi yule bwana wakati kalala au wako pamoja, basi tena ndo anaenda kuyaachia tena mtandaoni, lazima mke wako naye anijue.
Mm. Bahati mbaya ajue kwamba wewe mimi uliko.
Haya mambo yamekuwa yanatokea sana.
Ni kweli kabisa.
Nyumba yake pia anayokaa ataitafuta location mpaka ajue anapokaa.
Mm. Mm.
Ni kila saa kama askari polisi uko kwenye doria.
Wengine si wanaiba, wengine wanaiba namba za mke wako kwa ametulia kidogo, anachukua namba za mkeo halafu
Nyinyi.
Si ndio anasema anabeba na shazi lake nyuma tena doria, watu wanajiuliza hawa hizi sura mbona ngeni, mbona zinapita pita sana?
anaanza
Yaani ile mechi yule bibi akifungua geti akutane na sura ya yule mchepuko.
akutana na sura ni kweli kabisa.
Kweli.
Kujiamini kumekuwa kwingi sana sasa hivi kwa watoto wa kike. Ndio maana unakuta kwamba wimbi la mabinti wengi hawataki kabisa kuolewa, wanataka kuiba mali za watu. Umeona?
Waume za watu. Sawa, mume wa watu ushamuiba, ushaachwa, ukubali kuachika?
Waume za watu. Kwa sababu unajua ngombe kimoja, umekubali kuachika. Na unajua shida ni kwamba watu wanawake wengi wanakuwa wakubali kuachika. Umeona? Yaani wewe unataka mume wa mtu hivi kweli kabisa wewe unaingia sasa hivi hapo Umi ama Mariam, unaingia kwenye mahusiano na mume wa mtu anakuambia kabisa kwamba mimi wewe nakupenda sana kuliko mke wangu.
Ni ngumu Samiri.
Na wewe unaamini kabisa.
Yawezekana.
Hivi uwaga ni uongo, wanatudanganya.
Inawezekana. Inawezekana.
Hakuna mwanaume anayempenda, kwa sababu kama mwanamume anakupenda kuliko mke wake, mbona kila mwaka anazaa watoto wanafanana?
Sasa si wanatimiza majukumu ya ndoa.
Ya ndoa.
Majukumu. Kama mtu mimi ninachojua mtu ambaye ampendi mtu Mariam, anakuwa hana hisia na huyo mtu na anamwacha ili akuoe wewe.
Samiri bwana anaweza asimwache lakini akawa hana hisia naye.
Umi subiri, Umi uko na mume wa mtu nini? Mbona?
No, mimi niliye naye najua tu ni mume wangu. Kwa hiyo kama yeye ana mke mimi sina taarifa naye.
Sasa
Yaani sijui, yani
Makubwa.
shida inayokuja ni kwamba tunatakiwa tujue,
sijui.
King'ang'a.
unajua unatakiwa yani ni sawa ndio umekuwa mchepuko, umeingia, wewe unaiba. Kama unaiba unatakiwa ukae kiwizi na usikae kama ni mke wa mtu.
Sasa nakaje kiuza wakati yeye mwenyewe ananiaminisha. Unajua wakati mwingine mnaweza mkalaumu watu mchepuko sijui kimada, lakini yule mwanaume anamuaminisha kwa 100% kwamba wewe ni mke.
Kwa hiyo wewe, okay, Umi, ngoja nikuulize swali. Yaani wewe uko na jamaa na unajua kabisa kwamba yule jamaa ameoa kwa sababu alikwambia ukweli.
Ana mke.
Lakini kwa sababu anakuaminisha na kuita wewe ni mke wangu.
Na mimi namuita mume wangu.
Kwa hiyo na wewe kwa sababu kwa kuaminisha ni mke wake, unatengeneza yale mazingira ya kwamba wewe ni
Una energy ya kwamba wewe ni mke.
Ni hivi anafanya majukumu yote.
halali kama yule aliyepo nyumbani.
Yaani kwa nini nisimuite mume wangu? Kwa nini nisijiamini? Lazima nijiamini.
Sasa unajiamini vipi kwa sababu ndoa kama ni ndoa, sasa subiri kwanza. Hawa ndio wale aina ya michepuko anajua kabisa kwamba ni mchepuko, lakini akiitwa mke wangu anakenua meno kama ngiri.
Ndio.
Umeona? Yaani subiri kwanza. Wewe ni kipozeo. Yaani wewe huwezi kuwa.
Hapana Samiri, hapana. Kwa sababu kama huduma zote anazipata kama akiwa nyumbani kwake kwa mke wake, kwa nini na mimi nisitambe kama na yeye ni mume wangu?
Yaani wewe unajua ngombe kitu moja, sometimes tunakuwa na nyinyi michepuko ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka pumziko la nafsi. Kwa mfano, hebu turudi hapo. Unajua kuna vitu vingi sana visema tunakuwa kama tunatengeneza bonding ya watu. Unajua mimi mwanaume anapokuja kwako Umi kukufuata kwamba nakupenda kuliko mke wangu na kila kitu. Unajua kuna somehow mke wangu kuna makosa ambayo ameyafanya.
Anaweza asiseme, lakini matendo yake tu nikajua kwamba huyu mimi ananipenda kuliko mkewe.
Hakuna mtu anayempenda mtu kuliko mke wake, kwa sababu angemwacha mkeo basi akuoe.
Yes.
Kwa hiyo subiri kwanza.
Mke kamweka kama mlinzi, mlinzi wa nyumba, mlinzi wa kuangalia watoto.
Umi, wewe subiri, subiri, subiri. Wewe Umi unataka kuniambia kwamba sasa hivi hapa wewe jinsi hapo ulipo una imani kabisa kwamba mume wa mtu anaweza akamwacha mke wake akuoe wewe?
Inawezekana bwana Samir.
Nani kasa? Kama ni hivyo, mbona anakuacha afu unaanza kuleta vishindo vya kuanza kuweka picha nyingi au sijui mara huyu alikuwa wangu.
Inawezekana. Sikiliza nikwambie. Inawezekana kwa sababu wanawake ambao wanakuwa ndani wakati mwingine wanakuwaga na kelele sana. Yaani mtu anagubu, yani kiasi kwamba mwanaume apate utulivu. Mwanaume ni mtu ambaye anataka utulivu wa akili.
Ni sawa, tunataka utulivu.
Umeelewa? Hataki ugomvi. Yaani kila siku anazalisha kesi kama Mjerumani. Kila siku anamwanzishia, anamsomea mashtaka.
Na pia mazoea, yani pia na kitu kingine pia inakuja na mazoea pia nayo hapo ndani.
Sasa mwanaume pia hawezi vurugu, hawezi, hataki, anataka sehemu ambayo ina utulivu. Kaja kwangu nimempokea vizuri, mke wangu, mume wangu. Mimi nimesahau mpaka jina la alopewa na la ubatizo huko kanisani, nimesahau.
Asante.
Na ngoja turudi pale kwenye ule msingi wa mwanzo ambao umegusia juu juu. Kwa nini wanaume ambao wameoa huwa wanatoka nje ya ndoa zao na kwenda kuanzisha uhusiano na mwanamke mwingine ambaye sio mke wake?
Mariam, hiyo ina matawi mengi. Unajua kama nilivyosema Umi sasa hivi kwamba wanaume hatupendi kero. Umeona? Alafu pia kuna kitu kingine kwenye ndoa zetu nyingi sana hizi ambazo ziko, mazoea yamekuwa ni mengi sana kwenye ndoa.
Mtu umemuoa alikuwa vizuri kabisa, anarudi ananukia, chumba kinanukia aludi, amevaa night dress, anaonekana vizuri na kila kitu. Lakini baada ya kujifungua mtoto mmoja, ukija unakuta mara pampers iko juu ya neti, unakuta sijui kitu gani, kitanda kijatandikwa, dela ulomwacha nalo asubuhi, unamkuta nalo jioni, ananuka harufu ambazo hazieleweki 4 4 5 5. Umeona? Wewe unafikiri hata kama ni mimi mwanaume ambaye unajua ngombe kitu moja, sisi vijana wengi tuna mionekano yetu ambayo tuko nayo nje. Tunataka watu waweze kutuona, umeona? Lakini mtu hawezi kujua huyu anapotoka na analala wapi, umeona?
Ndio.
Sasa mtu anataka mimi napotoka navyoonekana nje na nyumbani kwangu pia kuonekane hivyo hivyo. Na ndio maana kuna wimbi kubwa la vijana wengi hawataki kabisa kutambulisha wanawake zao. Sababu mimi nikamtambulisha Mariam, huyu mwanamke wangu, akasema mbona yule Samiri yuko smart vile? Mbona mke wake kama vitu vya ajabu havieleweki?
Afanani na wewe.
Umeona? Ndio hicho kitu wanaume wengi hatutaki. Ndio maana tukitembea mimi niko mbele, mwanamke wangu yuko kule nyuma. Hatuongozani.
Sasa inakuwa ni suluhisho.
Umeona? Sasa ndio nimerudi kusema kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao yani anaona kwa sababu hawezi kukwambia, kwa sababu wale wengine wanakuambia bwana, sasa umezidi kuwa mchafu, badilika. Umeona? Ambaye anakupenda. Lakini wanaume wengi wanaingia kwenye ndoa na wanawake ambao hawapendi. Kwa maana hakwambii. Anachokifanya sasa yeye ni kukukomoa kwenda kutafutia mwenzako ambaye atakusaidia majukumu madogo madogo.
Kama umejisahau.
Umeona? Ehe, kama umejisahau. Kwa sasa maana wewe mwisho wa siku sio kuja kusema kwamba da, I say mbona hichi kitu kimekuwa kikubwa zaidi, umeona? Unapoanza kuja kustuka, tayari mchepuko kashaachwa, anatamba sasa. Nyuzi 360 sasa hapo, Kwamba huyo mimi kwako nishamchukua, nishakuwa naye na madhaifu yako alikuja akanambia. Na huyu jinga mwingine pia na upo Damarium. Wanaume wengi sana tunapenda sana kutoa madhaifu ya wanawake zetu kwa michepuko zetu.
Ndio.
Hiyo kitu tunakuwa tuna destroy sana wanawake zetu, tunakuwa tu hatujui. Umeona? Unapoenda kumwambia mchepuko wako madhaifu ya mkeo, anajua mwisho wa siku hata kama mkiachana kuna namna atakuja kumpiga nayo ile naniliu. Sasa wewe kipindi hicho mchepuko chacha naye umesettle na mke wako, mke wako anakuja kusikia habari zake kwamba yeye ananuka kikwapa, ananuka mdomo, sijui mchafu, hajioshi, hajisafishi kwa mfano. Unafikiri kwamba kuna mtu atakayemheshimu? Ama hiyo ndoa ulikuwa unaijenga urudi tena kuijenga itakuwa imesimama?
Kuna kitu umezungumza hapo, nilikuwa najaribu ulikuwa unasema kwamba wakati mwingine mazoea huwa yanapelekea wanaume kuamua kutoka nje ya ndoa zao, kwa sababu mwanamke alipomuoa vile alivyokuwa na anavyokuwa ndani ya ndoa ni vitu viwili tofauti.
Kutoka nje ya ndoa. Ni kweli. Ni vitu viwili tofauti. Ni kweli.
Alikuwa anajipenda, alikuwa na muonekano mzuri, lakini kwa sababu kashaingia yuko ndani ya ndoa akajiachia, muonekano ni wa hovyo, hakuna tena ule usmati, hata yale mashamsham kwenye tendo pia yanakuwa yanapungua kwa sababu anakuwa analeta mazoea.
Umekuwa hovyo, ni kweli. Hamna. Ni kweli. Ni kweli.
Mbona umecheka kwanza?
Tena kacheka kwa hisia kabisa.
Yaani kaenda alafu kacheka alafu
Nataka nikuulize kitu. Wanaume, swala la wanaume kuoa wanawake ambao huwa wenyewe wanawaita wife material, unafikiri linachangia kuanza kuchepuka mapema na kushindwa kutulia kwenye ndoa zao? Mwanamume anampenda mwanamke ambaye labda ana shepu fulani, ana wowo, ana hips. Mwanamke fulani labda mweupe au mweusi, ana weusi fulani hivi wa kuteleza.
Mweupe. Mrefu, awe na shape na figure namba 8 and everything.
Awe na figa namba 8, miguu ya bia.
miguu ya bia. Macho ya kurembua.
Napenda sijui
Asiwe na kichogo, asiwe na komwe.
napenda mwanamke mwenye muonekano fulani, lakini mwanamke ambaye nakwenda kumuoa ni tofauti kabisa na kile ambacho ninakipenda, ambacho ndo mapenzi yangu.
Na yule.
Yaani mimi nikiona mwanamke mnene kapita hapa nachanganyikiwa, ila naenda kuoa mwanamke mwembamba kwa sababu huyu mwanamke anaonekana ana akili, anaweza kulea watoto wangu, atasimamia miradi yangu.
Ana akili.
Unafikiri hii inaweza ikawa inawaponza wanaume wanashindwa kutulia kwenye ndoa zao kwa sababu hawapati furaha na kile ambacho walikuwa wanakitaka kwenye ndoa?
Inaitwa bad choice. Nimekuambia kwamba hiyo inaitwa ni bad choice, kwa sababu kama ingekuwa ni right choice maana yake ni kwamba ungetulia na ungerelax hapo ulipofika.
Sasa ndio wanafanya hizo bad choice mara nyingi. Kwa nini?
Pengine umesikia kwamba kitu moja, ngoja nikwambie kitu moja. Sasa hivi asilimia kubwa ya matajiri ambao Kariakoo, wale wanawake zao hawana furaha nao.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Wao wameoa akili, hajaoa uzuri. Nenda kaangalia wanawake wa Kikinga. Mimi kila siku nasemeaga hichi kitu, japokuwa watu wataona mimi kama si kitu gani. Mkinga anao mwanamke ambaye ana sura personal, ambaye hajui kuvaa. Ukimwona na nguo, yani huyu na wanawake wa Kinga uzuri wao unajua wako vipi?
Ya kwake peke yake.
Akifika kwenye draw ya hela hivi kaka, mwanamume wake hawezi kuingiza mkono akachukua hata 100,000 huko chini.
Safi.
Mambo yamenyoka hivi kama rula.
Mambo amenyoosha kabisa maelezo. Wewe kama unataka kuchepuka na kitu gani? Kama hela inaingia kwenye account, chomoa kwenye account, fanya ujinga wako na kufanya. Na mwanamke anaweza akaa kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 12 jioni. Yuko kwenye draw kakalia hela hela hivi. Akitoka kwa sababu bana milioni 10 hizo hapo ndio mauzo ya leo. Wanaume wengi sasa hivi tunaoa akili. Umeona? Na hatuoi uzuri. Huo uzuri hata mwanamke wako ambaye ni mbaya unaweza ukamfanya akawa mzuri. Umeona?
Hamfanyi hivyo lakini.
Na sasa kwa sababu anachotaka yeye ni kwamba yule kamweka pale sio kwa ajili ya muonekano, kwa ajili ya akili. Mindset ya yule mwanamke ndio imemfanya awe mke wa bilionea Mo kwa mfano, excuse nimesema tu kwa mfano, umeona? Yaani Mke wangu kwa sababu tu hata kama nikifa ama nikisafiri kuna mtu ambaye ana heshima ya pesa. Huyu mwanamke huku nje sasa, back off kwa hawa ambao wanajiita wenyewe ndo my side chick ambao ndo wazuri. Siku zote samaki wa mapambo haolewi.
Ukimaanisha?
Mwanamke mzuri sio wa kuolewa.
Kwani?
Kuna ule mzuri sana, alafu kuna mzuri wa kawaida. Wanawake wazuri sio wa kuolewa, ni kwa ajili ya show off. Kwanza mwanamke mzuri analingia uzuri wake. Umeona? Mimi nina wigi la milioni 2, tayari hilo ni tatizo. Situmii 13 Pro Max, natumia 16 17, tayari hilo ni tatizo. Siwezi kupanda daladala, nataka nipande bajaji ama nataka nipande taxi, hilo tayari ni tatizo. Huyu ni samaki wa mapambo, hawezi kukaa kwenye banchi ya maji, ataelea juu. Hawezi kunini kama wenzie.
Lakini mabadiliko, Samiri, huwa yanakuja kulingana na maisha ambayo mnakwenda kuyatengeneza. Inawezekana tunaishi kwa hiyo lifestyle, kwa huyo mwanamke mzuri ambao umekutana naye, mko kwenye mahusiano ya kawaida, basi mtaendelea kuishi, mtaenda kula kwenye hoteli au migahawa ya kifahari, atataka kutembelea gari zuri, lakini mnapoingia kwenye maisha mambo si yanabadilika. Pale mnapoingia kwenye ndoa namaanisha mambo yanabadilika pale mnakwenda kutengeneza familia, mnaenda kuanzisha maisha. Kwa hiyo vitu lazima vipungue, viwe serious kidogo. Maanake kama mlikuwa mnakula migahawani, mtarudi nyumbani mtaanza kupika. Kama mlikuwa mnatumia hela mnatumbua tu kufanya vitu ambavyo havina msingi, labda leo mmepumzika mmeenda Zanzibar, kesho Bagamoyo, ina maana mtatulia sasa nyumbani na kutengeneza mikakati mizuri kwa ajili ya maisha yenu pamoja na familia ambayo mtakwenda kutengeneza.
Kuianzisha.
Naamini mwanaume ana nafasi nzuri ya kumjenga mwanamke wake vile anavyotaka.
Mwanamke wake anavyotaka yeye. Ndio.
Mwanamke ambaye anampa furaha machoni, anampa furaha moyoni, lakini pia kwenye nyumba yake anakuwa ni pambo zuri.
Moyoni na kila kitu ya.
Sasa ukiniambia kwamba tunatafuta mwanamke ambaye ni wife material, anaweza akasimamia miradi, miradi anasimamia vizuri, hakupi furaha.
Sasa unajua kitu moja Mariam, kwanza kama back to the movie, uliangalia movie moja inaitwa Hack.
Hapana.
Hiyo Hack ni movie ambayo watu waliishi maisha mazuri wakabarikiwa kupata watoto watatu.
Watatu.
Back to the story, umeona, ambayo hiyo ambayo nataka nikurudishe huko. Chanzo cha yule mwanamke kilichomponza mpaka ndoa ikawa chungu, alimwambia mume wake kwamba mume wangu, leo ni anniversary yetu, tunatimiza miaka fulani kwenye ndoa, na nitoe, ulikuwa unanitoa kwenye migahawa mizuri na kila kitu na kila kitu, lakini mbona hunitoi? Twende basi hata tukale. Jamaa akamwambiaje? Akamwambia kwamba kiukweli huo muda sina, na vikao nataka nifanye nini? Nifanye, na kuna watu wanasubiri. Na kweli kulikuwa kuna watu ambao wako nje ya nini? Ya ofisi. Kitendo kile kilimhuzunisha yule mwanamke, akabeba mbegi yake akarudi kwao na kusema kwamba mume wangu afanye nini? Anipende. Hawa wanawake Mariam wapo. Wanawake ambao wao wanataka kwamba kila siku pesa sio heshima kwao, hata kama atakuwa na watoto. Kwa sababu una milioni 100 kwenye akaunti, basi azitumie hizo milioni 100 kwenye akaunti mpaka zibakie 60 70, ndio zitafutwe na nyingine ziweze kuongezewa pale. Umeona? Haya, kitu kingine naomba kwamba anasema kwamba mtu hakupi furaha. Hakuna mtu ambaye hapewi furaha na mwanamke wake. Umeona? Kama angekuwa hakupi furaha ungeshamwacha. Hii generation ambayo tuko nayo sasa hivi Mariam, sio kuweza kuvumilia kitu chochote kile. Umeona? Yaani hii generation ambayo tuko nayo, ndio maana watu wanaachana, hawafiki popote. Kwa sababu gani? Sio choice yako ambayo, yani kama labda ulifanya labda choice kwa kukurupuka. Kuna mtu mmoja ambaye umeona alioa juzi na akaacha huyo mtu. Kwa nini? Kwamba alikuwa mzuri na mbona pesa ipo. You never know. Hii paa ya nyumba inaficha vitu vingi sana Mariam ambavyo vijui. Na ndio maana mwanaume ni mtu ambaye anakufa mapema kwa sababu ana vitu vyake vimejaa sana hapa kwenye kifua, tofauti na mwanamke. Umeona? Mimi naweza nikamua sasa hivi Umi nikamweka ndani. Umi nywele yake anayovaa ni kwa mtu fulani ambaye anauza milioni 10, milioni 7. Unafahamu vizuri? Tayari hilo ni tatizo.
Sasa nisijipende.
Unaweza kama unazo wigs, kazitengeneze design unazotaka, sio lazima kubadilisha kwa sababu unazonunua hizo nywele za milioni 10 unaweka kichwani, manufaa yake ni yapi? Inaleta manufaa gani? Hiyo milioni 10 tukienda kununua sehemu plot tukawekeza kuweka hata villa, hatuwezi kufika mbali.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia Samiri kwamba wanaume huwa mnaogopa wanawake ambao wanaishi maisha ya gharama.
Expensive woman. Tunaogopa sana, sio mwongo. Wataogopa na kuogopa.
Mnaogopa kwa sababu ni wabahili au mnaogopa kwa sababu gani?
Sio kwa sababu ni wabaini, kwa sababu gani? Gharama za maisha za uendeshaji wa wanawake zinakuwa ni kubwa Mariam.
Na kwa nini mnawafuata?
Umeona? Sasa ndio maana ndio msaito samaki wa mapambo. Nikiwa na milioni zangu 3 na kufuata Umi tunaenda kuspendi sehemu. Umeona? Kwa sababu tayari ninayo.
Muda ukiisha unapotea.
Nikiwa sina narudi kwa mke wangu. Mapenzi mengi. Nikizipata nakuja kwako Umi.
Na ndio hapo unapopotea ndio ninaporudi tena mchepuko wa kudumu naanza kufanya vishindo mtaani.
We vishindo, unajua vishindo viendane na umbo, vishindo viendane na mwili pia. Sawa. Unaweza
Samiri, unatukosea.
vishindo viendane na umbo na mwili pia. Uwe na hivyo vishindo. Kwa sababu gani? Unaweza kumfanyia vishindo mtu ambaye anakuambia kwamba kumbe ndio ulikuwa unatumia na Umi, ana block account zote mwanamke kwa sababu Kuna wanaume wengine wanawake zao ndio final say.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Umeona? Wewe huna cha una, hata kama ufanye bwana, mke wangu una shida milioni 5 nikachukue mzigo, au mke wangu nipe milioni 100 nisafiri niende sehemu fulani. Mke anasaini cheki, jamaa anaenda kutoa zile pesa. Wewe unafikiri kwamba mwanamke wake kibano atapata hela?
Hawezi.
Kuna muda michepuko mnabidi kuleni, lakini yani usile na kipofu mpaka unamshika mkono. Wewe kula kwa umeachwa, kubali kuachika. Tafuta chaka lingine nenda.
Nimekuwa king'ang'anizi.
Na wengine sasa mnachoona nilio mnaedit na wanaume za watu hawawahudumii. Mnatumia dhambi za bure.
Ngoja basi. Hapo.
Yaani huko na mume wa mtu na hutunzwi, umeona? Ili mradi tuonekana kwamba eti na date na mume wa mtu kumkomoa Mariam. Unaweza kumkomoa Mariam ambaye kashaolewa tayari?
Kwa unakuta hapati matunzo yote.
Hudumi chochote kile. Kuna watu wanatoka toka mwaka unaanza mwaka 2024 25 wanatumia iPhone ile yenye vidude vimekaa hivi. Na ni mchepuko wa mtu ambaye mwanamume anachukua anapelekwa Serena Hotel, anapelekwa wapi, analipua kodi ya nyumba na kila kitu. Lakini kuna vitu vingine expensive, expensive, hafanyi nini? Hapewi.
Wewe.
Umeona? Na hiyo kodi yenyewe anaweza akalia kweli kweli. Nyumba yangu natoa vyombo nje, si kitu gani gani? Umeona?
Anatunga hadi uongo.
Yaani unatunga mpaka uongo. Na jamaa sasa ndio na hapo sasa jamaa sasa hela yake pia akupi mpaka kutumia.
Lakini bwana ndo anaye na anatamba naye.
Amekuja nyumbani kwako, amefika, odi karibu, amelala asubuhi, ameamka, ndo ulisema nataka shilingi ngapi?
Jamani.
Milioni 2. Shwa, kaondoka. Umenunuliwa hapo sasa. Haupo kwenye ile kwamba ni mchepuko. Wewe ina maana hapo ni mtu ambaye unafanya biashara, unapewa pesa, unafanya mambo yako.
Lakini si ndio umejaribu kutuambia kwamba kama una uko na mahusiano na mke na mume wa mtu inabidi uhakikishe kwamba unahudumiwa. Kwa sina maana ni business.
Ndio sasa subiri.
Tunamaanisha biashara.
Hiyo biashara ambayo ipo lazima sasa ifanye iwe na malipo. Watu wengine wanafanya vitu, unajua haya, unadate na mume wa mtu ambaye ni ana pesa. Maendeleo yako Mariam yako wapi? Huna nyumba, huna kiwanja, hata IST basi ya milioni 8 na laki 8 tajiri pia huna. Umeona?
Mwingine unakuta anapata hela ila ana akili ya maisha. Kuna watu wako hivyo.
Na ndo hao sasa, ndo hapa tunarudi tena pale pale, una hela lakini huna akili, unataka uvae nywele ya milioni 10, unataka uvae nguo za ambayo kali yako inauzwa 28,000 lakini unaenda kununua laki na nusu, laki 2. Unataka kuone, unataka wewe Mariam ama mashoga zako wakuone kwamba wewe una date na fulani na uko kwenye level fulani. Wengine mpaka wanaenda kukopa sehemu. Mimi nina siri za watu wengi sana, ama nikutajie, ili tu aonekane kwamba kwa sababu bwana wangu kanipa.
Ili aonekane.
Umeona? Wanaenda kufanya top up za iPhone 17, wanaweka na maua, wanasema kwamba mpenzi wangu kanipa. Kwani usiwe mkweli?
Na hizo huwa zinatokea kwenye mitandao, watu wakiachana ndio unaanza kusikia hata lile gari hakunipa yeye, nilinunua mwenyewe.
Hakunipa yeye, umeona, after everything to happen, umeona, au amenipokonya ile gari. Umepewa gari, kadi umepewa, ukuta umepewa gari, kadi anayo mke wangu nyumbani.
Nyie.
Haya, umeona,
Kuna mtu hivyo hivyo alikuwa anatoka na mume wa mtu kwenye eka eka, wameachana na sikio kaja na simu mpya mimi, he, hongera he. Baadaye kwanza tena simu nilijinunulia mwenyewe. Nikamwambia he,
Umeona sasa,
He.
nikamwambia wewe si uniambia umenunuliwa simu.
Siri zimeanza kutoka.
umeona,
Mimi si unajua tena nimeshindwa kuvumilia, nikamwambia wewe si uniambia umenunuliwa simu.
He.
Ah, wapi? Mtu ameninyang'anya hadi mikoba leo ninunulia.
Nilinunua mwenyewe.
Umeona sasa,
Mpaka mikoba.
Nikaambia haya, mpaka mikoba.
akishachukua anapeleka, anavifunga kwenye package nzuri, anaenda kwa mkewe. Mke wangu nimekuletea kitu kutoka kwa Frani Correction.
Mpaka mikoba.
Kumbe amenyang'anya mchepuko.
Ila na yenyewe ana tabia ngumu.
Umeona?
Sasa unamnyang'anya mchepuko, kuta unamuita mke wangu, mke wangu. Kwani na wewe unatakiwa ulipie huo muda na ulipie hayo mazungumzo.
Na pia kitu kingine, muda wa nini?
Sasa hii msimamo unatakiwa kuwa kwako umi.
Sasa wewe subiri kwanza. Wewe unakubalije kwanza wewe unakubalije mtu akuite mke wangu na ikiwa hajakuoa?
Sira bana wewe. Ah, wewe Samiri, wewe mtu kakuita mme wangu, wewe unajisikiaje?
Raha ya nini sasa? Yaani wewe ni mwizi unaiba, yaani mwizi unaiba.
Ngoja kwanza.
Huh?
Wewe umekaa mmeshatongozana huko mtafuta za kuto mume wangu pole.
Hapana. Kwanza mimi nakukatalia kabisa.
Na wanajua kutuma message za asubuhi.
Mimi nakukatalia. Mimi nakukatalia.
Kutoa pole za jioni, amechoka kutoka kazini, pole mume wangu.
Wewe umenikumbusha kuna mtu kanionyesha message kwa ushahidi juzi kabisa.
Poa.
Yule bwana alokuja pale na nikimsema nitamharibia shughuli. Ananiambia eti jamani Mara, huyu mwanamke nimekutana naye jana, siona message alionitumia.
Sasa hizi nakwambia za asubuhi mume wangu.
Eti ananiuliza eti baby umekula.
Ah, asante.
Hivi mimi niwakuuliza maswali baby umekula na mbloku.
Si amejiongeza.
Sema, sikiliza, watu wana inakuwa ni bad timing. Wakati mwingine wanawake tunakuwa na bad timing kulingana na mtu ambaye tunatoka naye. Kuna aina ya mwanaume hataki hizo mambo za baby baby.
Unatoka naye.
Yaani si baby umekula si na yeye lazima umsome yule mtu, ujue saikolojia yake, huyu mtu
Lazima usome alama za nyakati.
Iko vipi?
anataka nini, anapenda nini.
Ni kweli. Huyo mtu ni mimi sasa.
Anataka utulivu, mpe utulivu. Asubuhi, good morning, umeamkaje?
Good morning. Basi umeshamaliza.
Kazi njema.
Message moja tu.
Moja tu inatosha. Imefika jioni, najua kabisa achana na ule mchana ukifika wewe mpotezee kabisa kama hamna kilichoendelea.
Mpote.
Imefika usiku, bwana najua siku yako ilikuwa ndefu, pole na uchovu, nikutakie usiku mwema.
Lakini kumbuka kwamba kila mwanaume ana mtu wake anayempenda.
Sio, umenielewa? Ndio hivyo.
Umeona? Wewe ukiona unatuma message hujibiwi, basi kumbuka kwamba kuna mtu anachat naye masaa 24.
Lazima atajibu wewe.
Umeona?
Kuna aina fulani mnakutana bwana, lazima atajibu.
Sasa aina gani? Unajua mtu mmoja, unajua
Lazima atajibu. Wewe umemtumia message fupi tamu nzuri namna hiyo, ataacha kujibu kweli?
sisi tunarudi pale pale kwamba sisi wanaume tunawaweka wanawake pale mnapojiweka.
Ndio hivyo. Kwa hiyo atajibu.
Umeona?
Kwa hiyo wanawake punguzeni.
Sasa wewe kama Mariam anakuambia mtu ameomba namba jana, leo anaambia kwamba baby umekula.
Sasa huyo naye alikosa. Ndio maana nasema unabidi umwangalie na huyo mtu unaye date naye ana umri gani, ana majukumu gani?
Na nyinyi sasa hivi ilivyokuwa ngumu sasa hivi.
Mtu yuko busy huko anapambana, unaanza kumwambia habari za baby umekula, unadhani anakuelewa sana kama unamchanganya mtu mzima.
Mtu mzima. Yaani kambloku pale mbele yangu mimi naona. Sasa namuuliza jamani wewe. Si wewe hutaki kupendwa? Ah, mimi sitaki mambo ya kijinga.
Hii ni kero sasa manake.
Hey.
Na mkianzisha manake hiyo ni kero.
Na usimzoeshe kila siku kumtumia message. Siku nyingine unamkaushia hata siku mbili, unampa muda na yeye akumisi kidogo ili muweze kwenda sawa.
Sasa tunarudi pale Mariam alipokuwa amesema kwamba kwa nini wanawake wengi sana umeona wanakuwa wanaibiwa. Umeona Mariam, unajua hicho kitu unacho pia kinawatatiza wanawake wengi sana. Wengi mno wanatatizwa sana hicho kitu, kwa nini wanaibiwa. Umeona? Ulisema kwamba kuna kitu kinaitwa mazoea. Pale ulisema kwamba mazoea yanaweza kufanya kwamba ndoa iweze kuwa shagala bagala. Umeona? Nimerudi nyumbani kwa mfano, mimi ambaye sipendi kabisa, mimi napenda mimi nyumbani kwangu, maana chumbani kwangu sitaka hata makorokoro. Kitanda, kabati, TV na showcase yake shamaliza.
Umemaliza.
Sitaki makorokoro ambayo unajua nikifanya hivi nafanya hivi na sasa unarudi nyumbani jioni unakuta kwamba tenga la nguo chafu limejaa nguo. Umeona? Juu ya neti kuna pampers ya mtoto. Chini kuna mikojo mtu alikojoa labda kwenye chuo, kwenye yani unajua kuna mtu ambao kiasi kwamba unasema kwamba saa hizi saa 2 nikisema rudi nyumbani kwangu utakuta vile vikorokoro vimejaa pale.
Poti ile haijasafishwa.
Kwa ngoja nipite kwa Mariam hapa nikatulize nafsi kwanza.
Unawaza. Okay. Akili.
Saa 5 saa 6 nitarudi nyumbani kwangu.
Nikifika nalala.
Nikifika nalala. Umeona? Yaani mambo yale mazingira sitoweza kuyafanya, hayataweza kuinteract kwenye kichwa changu. Umeona? Kwa maana anamaliza na kutoka wanaume wengine sio wanaume wote tunapenda kwenda bar. Lakini tunataka naomba niende pale bar ili sitaki zile kero za Mariam. Mariam anaweza akafika nyumbani akaanza kuambia kwamba mbona unanukia pink perfume?
Anaanza ugomvi tena.
Anaanza ugomvi. Umeona? Kuna wanawake wengine hawapendi amani.
Anitafuta shari tena.
Kuna wanawake wanapenda ugomvi, yani akianza, mbona upokei simu?
Umeona? Hawapendi amani kwenye mahusiano kwenye. Mbona ulikuwa upokee simu?
Simu inaita muda mrefu, mbona upokei simu? Mbona hii hapo umepokea haraka?
Si bora hata hiyo. Mtu mwingine anatumia message anakuambia kwamba hujaiona message. Message yangu umeiona hujanijibu. Wewe unaandika message yako mimi nimeiona.
Naku umeni blue tick.
Umeniburuza, ukuta bado nataka nikujibu, nikakutana na mteja, nikakutana na mtu yuko mbele yangu. Nikaacha simu yako kwanza na mhudumia mteja.
Unaacha.
Umeona? Unaanza kuniambia kwamba kwa nini unapiga sapo simu? Na nitakata ama nitaweka silence kwanza, mteja atapiga.
Asikii.
Baadaye ukishampiga mbaya inakuwaje?
Asikii.
Mbona umeni blue tick?
Mbona hujanijibu?
Umeona? Mbona hujanijibu? Unajua nilikuwa kwenye condition gani? Umeona? Oh, sijui, mimi najua tu ulikuwa kazini. Sawa, niko kazini, nahudumiana na vichaa.
Na huduma na watu wenye akili timamu.
Sina hudumia watu. Umeona? Kwa maana mtu unayemhudumia, wewe unaweza mteja akasimama mbele yako hapa akashika simu, "Hello baby." Huku mteja akasimama.
Huwezi.
Ni ngumu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Umeona? Mazoea. Watu wanazoea sana wanaume zao, wanazoea sana. Yaani mtu anafanya ndoa anaifanya kama vile yani yeye, yani kwamba mimi ndio nimemaliza kila kitu. Umeona? Kumbe hujamaliza bado kila kitu.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.